Kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Simba Sports. Mnyama ameshinda. Anatusindikiza vyema kabisa kwenda kuchukua ubingwa wetu. Tunaposema kila mtu ashinde mechi zake, tuna maana. Kwa hiyo mnyama anatuskoti sisi kwenda kuchukua ubingwa. Safi sana, safari yake ni mzuri. Anaonyesha ni kiasi gani yuko na sisi bega kwa bega mpaka tunachukua ubingwa. Watu wa maana sana hawa.
Sema ishi mpaka ishe.
Yes, na wanasema sio wao. Sisi tunasema aibu wataona wao. Aibu mtaona nyinyi. Aibu mtaona nyinyi. Na lazima mjue kwamba Young Africans ni timu kubwa kwenye nchi hii, imefanya usajili vizuri. Umeelewa bana? Na mpaka sasa hivi tunaendelea kusimama kwenye alama mbili. Mtakuja kunikumbuka maneno yangu. Hizi alama mbili sitamani kuona Simba anapoteza mchezo hata mmoja. Aendelee kushinda na sisi tuendelee kushinda ili tutakapofika mwisho wa ligi twende tukashangilia ushindi wetu, kombe letu kwa mara ya tano mfululizo ambalo atakuwa ametukabidhi Simba Sports kwenye mikono yake. Simba Sports watakuwa wametukabidhi kombe hili kwa tofauti ya alama mbili. Ikumbukwe alama mbili, nani katupa alama mbili? Tumepewa na Simba pale Amani, tumepewa na Simba pale Meja Jenerali. Alama ngapi? Tunataka twende nazo moja kwa moja hizi mpaka mwisho, ili Simba akatukabidhi tena kwa mara nyingine. 2021 Simba alitukabidhi kwa alama moja. Msimu ule malizika wa juzi ule pale katukabidhi mwenyewe Benjamin Mkapa. Tunataka na msimu huu Simba tukabidhi mwenyewe kombe kwa mikono yake. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kombe la shirikisho ni kombe la kushirikiana. Kombe la muungano ni kombe la watu walioungana. Kombe la NBC ni kombe la Young Africans. Halina watu wa kushirikiana.
Hebu iweke sawa.
Nairudia tena. Na hii muifuatilie vizuri. Kombe la shirikisho maana yake ni kombe la kushirikiana. Anashirikiana na Azam huko Pemba. Kombe la muungano ni kombe la watu walioungana Zanzibar na Tanzania bara na Zanzibar. Na analo Simba hili. Yeye anachukua kombe la kuungana. Azam atachukua kombe la kushirikiana. Sisi tunachukua kombe la NBC ambalo halina collaboration, halina combination, halina kitu chochote, ni la Young Africans. Tangu benki imeanza kutoa lile kombe, chini huku kuna kalikagueni kuna nembo ya Young Africans. Tutalichukua mpaka ardhi ipande na ishuke.
Kapteni, tuzungumzie vita ya ufungaji bora. Faisal tunamuona naye achoki. Lakini tunamuona Starboy Okello. Lakini pia hapo hapo kuna maneno ya MVP anaweza kupatikana katika watu wawili.
Mimi nikwambia kitu kimoja. Kwanza nimefurahi kuona kwa mara ya kwanza katika msimu huu tunapata hat-trick. Tumekuwa tukifunga magoli mengi, lakini mechi ya leo, mechi ambayo ilikuwa ina hofu sana, lakini imeweza kutupa magoli mengi ambayo amefunga Allan Okello. Ni uwezo mkubwa sana ambao ameonyesha Allan Okello. Na mimi niseme aliyemleta Allan Okello, hakika kila mwana Yanga anapaswa kumwombea dua ili siku ya mwisho Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema na ampe pepo. Naamini kabisa pepo yake ipo. Allan Okello mmoja kati ya wachezaji ambao huwezi kuwafananisha na watu ajabu ajabu. Allan Okello unamfananisha na nani? Allan Okello mmoja unampata Elie Mpanzu karibia 16 hivi. Yaani wake na 10 Elie Mpanzu. Mimi nakwambia Allan Okello mmoja. Allan Okello mmoja Chama 10, Elie Mpanzu 16.
Ina maana gani hapo?
Maana yake ni kwamba uwezo wake ni mkubwa. Mchezaji ambaye amekuja dirisha dogo, uwezo wake ndo kama huo. Sheme, nataka nikwambie kitu kimoja. Hili kombe la NBC sisi hatuwezi kuliacha kwa sababu kwanza tungewaachia Simba wakalichukua, tungewaachia, lakini tumeshindwa kuwaachia Simba kwa sababu Allan Okello tutamwambia nini? Shabalala tutamwambia nini? Depu tutamwambia nini? Damaro tutamwambia nini? Hawa ni wachezaji ambao wamekuja juzi, hawajawahi kuonja radha ya kombe, si ndio? Sasa sisi tumeshalichukua sana, lakini kwa sababu Shabalala hajalichukua, Depu hajachukua, Allan Okello hajaonja radha ya paredi. Kwa hiyo tunalichukua kwa sababu ya hao watu wanne: Depu, Shabalala, bwana Okello na wengine wote waliosajiliwa dirisha dogo. Hilo ni kombe lao tunawapa.
Kauli yenu imezua utata. Kauli ya kusema kwamba mtawasapoti Azam. Ni kama watani wameona kama sasa mnaenda kuharibu mpira.
Sio kuharibu mpira. Huu ni utani wa jadi. Simba na sisi ni watani wa jadi. Mimi siwezi kumsapoti Simba kwenye mbio yoyote. Yaani furaha yangu ni kuona Simba anakuwa anateseka. Yaani mashabiki wa Simba wengi ni rafiki zangu, lakini furaha yangu ni kuwaona pale timu yao inacheza wapate tabu. Wao wakiwa wanaumia mimi nasikia raha. Kwa hiyo sisi tumewaambia Azam tuko na nyinyi tarehe 4 siku ya fainali, na nikuhakikishie tayari majeshi yanaanza muda sio mrefu kuelekea Gombani Pemba.
Tunakwenda kwa ajili ya kuhakikisha Azam FC anachukua, na ndio maana nimewaambia Simba vitu watakavyochukua msimu huu ni lile kombe la kina mama ambalo wamechukua Simba Queens, na kombe lingine ni lile la kuungana, watu walioungana Tanzania bara na visiwani. Hilo ndio kombe ambalo Simba atalibeba msimu huu, pamoja na kujitutumua kote, Elie Mpanzu Kibisawala, sijui nani na nani. Kombe mtakalolibeba ni kombe la kuungana, yani muungano, na kombe la kina mama Simba Queens. Hiyo ndio mtakayopata.
Lakini kapteni, ikibidi mshinde nyinyi ili mkakompete na Simba.
Ibidi
mshinde nyinyi pale na Azam, mfunge Azam ili mkutane na Simba.
Sisi hatutaki makombe ya kushirikiana. Kombe la shirikisho maana yake nini? Maana yake ni kombe la kushirikiana. Sasa sisi
Mpira yani inaweza dakika 20 Boka anapiga kikumbo kidogo, achukua bali anaondoka. Akienda kifanyeta na kukishuku akishuku, Boka anaingiza mguu tu chini, achukua mpira anaondoka. Sasa mchezaji gani huyo? Ukisikia kamkumbe kamkumbe, tafsiri sahihi ya kamkumbe kamkumbe ndio yule Chobwedo, yani ndio kamkumbe kamkumbe. Na ukitaka kujua hata thamani yana timu yake mpya ya msimu ujao imemsajili kwa viatu. Yaani kapewa viatu. Mjomba kwa viatu. Nige kiatu. Chobwedo kapewa hivi. Kasajiliwa. Yaani usajili wa Chobwedo kutoka TRA kwenda kwa Madunduka. Kasajiliwa na hivi.
Kwani Chobwedo kaenda Simba?
Kwa Madunduka. Wewe mbona unaenda kwenye vilabu vingine mimi sivijui? Nimekwambia Chobwedo katoka TRA anaenda kwa Madunduka, kasajiliwa na mshahara wenyewe atapewa na mkuu wa mkoa anaotoka. Chobwedo sasa toka mkoa gani? Ila mkuu wa mkoa ndo amemnunulia hivyo viraba hivyo, kamwambia hivi hapa cheza, saini hapa. Mpaka leo hata buku hajapewa, maskini ya Mungu. Mimi na wakala wake mmoja niko naye karibu sana, anaitwa Official Kevo. Official Kevo. Nimemwambia mwanangu, sikashakula dili, umeshaokota hata milioni 10, basi tugawane kwa sababu umejitahidi kumpigia promo mchezaji wako.
Yule Boka kaka sio mtu mzuri.
Wakala.
Yule Boka sio mtu mzuri kaka.
Boka anaweza akasababisha mchezaji wako asajiliwe.
Ingiziwa hela Boka anataka kufanya mambo gani yale jamani? Sema kwa nini goli? Kwa nini Chobwedo? Kama tumecheza Chobwedo.
Yani unajua shida ya Chobwedo. Jana aliojiwa na waandishi wa habari. Hawa akasema sisi sio daraja la kuwapa watu kombe. Leo limekuwa nini? Limekuwa ni ile inaitwaje ile ya Ubungo? Flyover. Hata sio daraja tena.
Chobwedo jana alikuwa anaumwa malaria ndugu yangu.
Jana alikwambia kumbe mchezaji wako.
Aliniambia bwana mimi naenda kucheza lakini
sasa kwa nini kalazimisha kucheza kwenye jua kali wakati ya malaria?
Sasa ndio tegemeo TRA kaka.
TRA Mnataka kudai mapato kwa watu wanaojitambua.
Yule Boka.
Kweni makini.
Boka kuna namna anataka sisi tusipate hela yule.
Ile Boka.
Boka.
Mbona kama ila Boka
nashukuru Ndairagije maana kama anataka kumtia injury. Naona yeye ya nini ni
Hujamsema.
Ila unamsema Okello kapiga chuma hatiki.
Okello
Okello fundi kaka.
Kama yake.
Okello fundi.
Ana goli 14.
15.
15. 15. Jamani 14 jamani. Usiongeze. Alikuwa na 11 kapiga hatiki.
Basi wa 15 atafunga.
15 atafunga Meja Jenerali Isamuhyo. Wanangu nawatangazia rasmi. Tunaenda kuchukua ubingwa wenye uwanja wa nyumbani wa Simba. Yaani uwanja wa nyumbani wa Simba wa msimu huu ni Meja Jenerali Isamuhyo. Na sisi Yanga wanaume, kwa kuonyesha wanaume wetu, tunaenda pale pale kwenye kiwanja chake cha nyumbani, tunaenda kuchukua kombe kwenye kiwanja cha mai wetu.
Lakini uwanja ni wa JKT na JKT ndio kwa nyumbani.
Simba uwanja wake nyumbani ni upi?
Leo Simba alikuwa nyumbani ugenini.
Simba alianza leo mechi yake nyumbani wapi?
Huyo.
Mbona mwandishi unataka kupepesa? Usipepese macho. Alafu kingine cha kukuongezea, kwenye mechi dhidi ya Simba tulitokea kwenye jumba la kifahari. Safari hii tutatokea kwenye chumba cha silaha. Pale ambapo wanahifadhia mabomu, wanapoweka mitutu, ndio kitakuwa chumba chetu cha kubadilishia nguo kwa ajili ya kuchukua kombe kutoka nalo kuja nalo Jangwani.
Paredi itaanza kwenye gala la chakula. Paredi itaanza kwenye gala la chakula.
Bwana, tunahitaji sare tu ili Simba ashinde goli 19 awe bingwa.
Yaani wao ni ruksa kumfunga KMC. Umesikia goli? Yaani wao mechi ya mwisho na KMC wapange matokeo wawezao.
KMC inabidi afungwe 19.
Watafute top score, watafute hat-trick 7 kwenye mechi moja. Sisi tunataka tuka draw.
Sisi tunataka sare tu.
Au nyeu nyeu, hata tusifunge tu nyeu.
JKT hataki mambo mengi. Msitoke Mwanza kwa haraka.
Tafuteni hata bajaji, njoeni mdogo mdogo, msiwe na haraka. JKT Mwanza ni mbali, mkiendesha haraka haraka yatawakuta majambo. Njoeni mdogo mdogo, mkifika Meja Jenerali Isamuhyo mtatukuta wanaume tuko pale tunawasubiri kuwapelekea moto.
Wenyewe mnataka sare.
Hiyo mechi ya mwisho, yani sare tu, Simba ashinde goli 20 awe bingwa.
Yaani hali mzuri, tafsiri ni ndogo. Sisi tunaomba bodi ya ligi, TFF na mamlaka zao na NBC wadhamini wa ligi hii. Nimeamua mechi za mwisho hapa KMC wataweka majukwaa kwa ajili ya bingwa na kule Meja Isamuhyo watafunga kwa sababu ya bingwa. Sasa wasihangaike kutumia gharama kubwa, tuwahakikishie wanachokifanya hapa wanapata hasara.
wafunge sehemu moja, Wanapata hasara bure tu.
Matangazo ya ubingwa, sijui zawadi, medali, Isamuhyo.
peleka Meja
Kama hawatatusikiliza watafunga. Unajua msimu jana tisheti za ubingwa za Simba zilikuwepo uwanjani
na mwaka huu wamezitengeneza, Zipo.
zimeprintiwa, nimeziona. Sasa washapata hasara Wamepata hasara kwenye nguo.
yani tu. Alipoenda China tu.
Wamepata hasara kwenye nguo. Haya, sasa hizo wapate tena hasara NBC. NBC kwanza ni benki tunayoiheshimu.
Kwanza mimi nataka niwashauri. Benki bora kama ya NBC. Mimi natoa ushauri mzuri. Lakini